Baada ya ile damu kukatika, watu walimshauri aende hospitali kama bado hajisikii vyema, lakini Isabela akadai kuwa yu salama na ni vyema tu aende nyumbani. Msamaria mwema mmoja akachukua jukumu la kumtafutia Isabela usafiri, akamlipa kabisa dereva taksi, kisha akamweleza Isabela kuwa asije akamlipa tena. Isabela bwana, japokuwa alikuwa amekumbwa na matatizo, lakini hakukoma kupenda sifa. Hakuwa tayari kuishia kulipiwa gharama zile bila yeye kujionyesha walau kidogo kuwa ni nani. Kabla teksi haijaondoka, alifungua kioo, kisha akamwita kijana mmoja kati ya wale waliomsaidia alipokuwa akivuja damu, akatoa noti 7 nyekundu kisha akampatia.
Gawana na wenzako Asanteni sana kwa kunisaidia katika shida yangu Mungu awabariki sana. Naitwa Isabela.
Alimaliza kwa kujitambulisha. Kijana yule hakuamini, akashukuru. Isabela akamruhusu dereva taksi wakaondoka. Baada ya teksi kuondoka, hofu ya Isabela ikarejea upya. Si hofu nyingine, ndugu msikilizaji, bali juu ya kitambulisho cha Joni katika pochi yake. Kitendo cha kutambua kuwa alikuwa anatembea na kile kitambulisho cha Joni, hofu ikazidi na sasa akawa anatetemeka sana. Hata nywele yake bandia ilipokuwa ikigusa masikio yake, alijikuta akitokwa na yowe la hofu. Hatimaye walifika nyumbani kwa Isabela. Isabela akamshukuru yule dereva kisha akaingia ndani moja kwa moja chumbani kwake akajifungia. Akapekua tena kukitoa kile kitambulisho ili ahakikishe kama ni kweli ama la. Hali ilikuwa vile vile, kilikuwa kitambulisho cha Joni.
Au kule msibani alijisahau akakiweka katika pochi yangu?
Isabela alijiuliza. Hisia hizi zikamtia nguvu upya, akapata walau hamu ya kwenda bafuni kujisafisha. Baada ya hapo akaenda chumbani, akajiapia kuwa Joni akifika atamuuliza kuhusu kile kitambulisho na kisha atampatia. Siku mbili zikapita bila Joni kurejea. Isabela akaona hii hali ya kuwaza juu ya kile kitambulisho itamwendesha sana na hivyo kukosa kabisa raha juu ya pesa zake. Isabela akarejea kusudio lake la kwenda kumhonga mpelelezi wa kesi ya mauaji ili aweze kutambua kitambulisho kilichokule ni cha nani. Kama sio cha Joni, basi kwake yeye itakuwa ahueni. Isabela akavunja akaunti yake na kutoka na shilingi 1,000,000. Aliamini kiasi hiki ni tosha kabisa. Akaingia katika harakati za haraka sana za kumtambua mpelelezi wa kesi ile ya kitambulisho cha muuaji. Kwa pesa zake alipenyeza hadi akafika katika ofisi kadha wa kadha ambazo zingeweza kumweka karibu na yule mpelelezi aliyekuwa akimhitaji. Akiwa katika foleni ya kusubiri kuonana na yule mpelelezi, mara akaja mtu mwingine na kuketi pembeni yake. Mtu huyu alikuwa mtanashati aliyejipenda kuanzia kiatu chake hadi nguo zake mwenyewe. Alipoketi tu harufu ya marashi yake ikatawala pale ndani. Laiti kama Isabela angekuwa hajavurugwa kichwani mwake, lazima angegeuka kumtazama walau aione sura yake, lakini aliishia kuvitazama viatu vya yule bwana vilivyokuwa vinapendeza.
Habari ya sasa hivi dada?
Yule bwana alisalimia kiuchangamfu sana, huku akijaribu kuupeleka mkono wake kwa Isabela. Isabela akajibu salamu, lakini hakuupokea ule mkono. Yule bwana akacheka, kisha akageuka kutazama kama yupo aliyeshuhudia kile kitendo.
Wasichana wengine bwana, yaani mimi nataka kukusalimia tu na ninyima mkono. Je, nikikomba vingine kwa mfano labda
Yule bwana alisema kwa malalamiko. Isabela alishawazoea wanaume, hakujibu kitu.
Haya mama, mshindi wewe. Jifanye unajua sana kukataa mikono ya wake. Wengine watu na bahati zetu. Ungepokea mkono wangu hata shida yako hapo ndani ungesaidiwa. Umeukataa, tuone kama utafanikiwa.
Alizungumza huku akiondoka. Isabela akaishia kutabasamu huku akiwafikiria wanaume jinsi wanavyojua kulazimisha mambo, lakini hakujua kuwa si kila mwanaume ni mwanaume wa kawaida. Ilikuwa kama yule bwana alivyomwahidi. Ilipofika zamu yake Isabela kuonana na yule mpelelezi, alipomsalimia tu mara bwana yule akapigiwa simu ya muhimu sana.
Akamwambia Isabela waonane siku nyingine. Isabela akajisikia vibaya sana kwa sababu alikuwa amesubiri kwa muda wa masaa 3. Mwisho wa siku anahudumiwa kwa sekunde kadhaa tu, kisha anaachwa bila majibu. Kasheshe rasmi. Isabela akarejea nyumbani kwake. Alipofika akagundua wazi kuwa nyumba yake ilikuwa imekaa hovyo hovyo sana. Akaamua kuutua uvivu chini na kuamua kufanya usafi ili hata Joni atakaporejea akute mazingira ya kuridhisha. Isabela akatoa nguo zake na kujifunga kanga, kisha akaanza kufanya usafi. Alianza kwa kudeki jikoni, kisha akaanza kusafisha vioo vya madirisha. Akiwa bado anasafisha vioo, akasikia hatua za mtu akitembea kuelekea mle ndani. Akaacha ile kazi, akageuza macho akampokea bwana mmoja ambaye alikuwa yunadhifu sana. Isabela akamkaribisha huku akijiuliza ni nani yule.
Asante sana. Do, kumbe uko nyumbani kwako unakuwa mstaarabu sana. Aisee, unakaa pazuri sana. Ah, hivi hizi flat screen zinauzwaje siku hizi? Na ili friji nalo hivi haya yanapatikana Mwanza au linunulia wapi? Da, Isabela uko vizuri sana.
Alizungumza bila kituo yule bwana. Isabela alibaki kuduaa, yaani mtu mgeni katika nyumba yake anakuwa na maswali mengi hivi.
Samahani sikujitambulisha. Kwa majina naitwa Osman bin Osman.
Alijitambulisha na sasa akamtazama Isabela machoni moja kwa moja.
Unafanya nini nyumbani kwangu? Sidhani kama nakufahamu.
Isabela alihoji.
Nimekuja kukusalimia tu. Mimi nakufahamu vizuri Isabela. Nilikuokotea kitambulisho chako siku ile, halafu leo tumekutana tena pale kituo cha polisi ukakataa mkono wangu.
Samahani kaka, unataka nini katika nyumba yangu? Nakuomba uondoke tafadhali.
Isabela alifoka.
Isabela, mimi nina mazungumzo na wewe.
Alijibu Osmani huku akitabasamu.
Nitakupigia kelele za mwizi.
Alitisha Isabela. Kitisho hiki kikamfanya Osmani acheke sana hadi akaketi katika mojawapo ya sofa iliyokuwa pale sebuleni.
Eti unipigie kelele za mwizi? Haya bwana, kwa hiyo nirudi saa ngapi? Maana ni lazima tuongee, sio ombi.
Sasa alikuwa ameikunja sura yake, na kabla Isabela hajajibu lolote, mara Osmani kama upepo ama kama runinga inavyozimika umeme ukikatika, alitoweka mbele ya macho ya Isabela. Sasa ilikuwa dhahiri kabisa kuwa palikuwa na imani za kishirikina zinazunguka pale. Isabela alipiga yowe kubwa sana akikimbilia chumbani, kisha akarudi mbio tena pale sebuleni. Alikuwa na haha asijue ni kitu gani anaweza kufanya. Akiwa bado na taharuki, mara akasikia hatua tena zikisogea pale ndani. Upesi akaingia jikoni na kutoka na kisu kikali, akakishika vyema kabisa, tayari kwa mapambano kama itabidi. Akasikilizia hadi zile hatua zilipoingia sebuleni, naye akatoka mbio mbio kisu mkononi huku akipiga mayowe. Alipofika sebuleni akamkuta Joni akiwa amesimama wima. Isabela akaangusha kisu chini, kisha na yeye akaanguka. Upesi Joni akaenda hadi alipokuwa Isabela na kumuuliza kulikoni. Isabela hakuweza kusema neno zaidi ya kurudia kauli moja tu.
Limtu Joni, nimeona limtu. Limtu limekuja hapa ndani.
Joni alicheka kidogo, akiamini fika kuwa Isabela atakuwa ameota ndoto za mchana tu na si vinginevyo.
Joni, sio ndoto, nimeliona limtu. Limesema litarudi tena baadaye.
Usijali, hiyo baadaye litanikuta mimi. Sasa halitokufanya lolote. Sawa?
Joni alimtia moyo Isabela, kisha akamnyanyua na kumbeba akampeleka hadi chumbani. Wakati wote Isabela alikuwa akilia kama mtoto mdogo. Joni kwa upande wake hakuwa na mashaka hata kidogo. Walipoingia chumbani, Joni akamlaza Isabela kitandani, kisha naye akajilaza ili aweze kumliwaza. Joni alipojilaza kwa muda mfupi tu akawa amesinzia. Isabela yeye alikuwa yu macho kabisa.
Alikuwa akijaribu kupima kauli ya Joni kuwa yawezekana alikumbwa na ndoto ya mchana, lakini safari hii akili ilikataa kabisa. Mara akakumbuka tena juu ya kitambulisho. Sasa akataka kumweleza Joni ili waanze kujua nini tatizo. Akataka kumwamsha, lakini akaona jinsi alivyokuwa amesinzia akapuuzia. Akajishauri kumsubiri akiamka tu amshirikishe. Haikuchukua muda mrefu kabla hajasikia akiitwa.
Hodi humu ndani, Isabela.
Ilikuwa sauti ya kiume. Isabela akauchuna kwanza, sauti ile ikarudia tena.
We Isabela, ina maana unisikii? Njoo basi tuongee mara moja. Mimi ni Osman.
Sauti ile ikajitambulisha. Sasa Isabela akaanza kumtikisa Joni aliyemwahidi kuwa akirejea huyo Osmani atamfunza adabu. Isabela alimtikisa Joni, lakini hakuna hata chembe ya kushituka iliyomkumba Joni. Isabela alimuita Joni kwa sauti ya juu huku akilia kilio cha uoga. Alisikitisha sana kumtazama binti huyu. Sasa alizisikia hatua zikinyata kisha zikapotea. Isabela alimuita Joni huku akimpigapiga makofi na mateke. Ah, wapi, hakusituka. Na mara ghafla mlango wa chumbani ukafunguliwa kwa nguvu sana ukibamizwa, na hapo akaingia Osmani akiwa anatabasamu kama kawaida.
We Isabela, nawe mwenzako amelala unamlazimisha amke. Hebu njoo tuongee mara moja, mimi nijiondokee zangu ili niwaache.
Alizungumza Osmani huku akitabasamu. Isabela akaanza kuomba msamaha huku akilia sana, akijaribu kuulazimisha ukuta utoboke aweze kupenya. Osmani akacheka sana.
Sasa unaniomba msamaha wa nini? We nawe, hebu acha mambo ya kitoto, njoo tuongee.
Osmani alisihi. Isabela alitamani sana dunia ifunguke na kummeza, lakini haikuwezekana. Akatamani kupoteza fahamu ili mradi asijue lolote linaloendelea, lakini bado haikuwezekana. Aliendelea kumuona Osman mbele yake.
Nimefuata kitambulisho changu,
Osman alizungumza. Isabela akadata kusikia juu ya kitambulisho.
Hata hivyo sihitaji leo wala kesho, lakini nakusihi ukitunze. Ni kitambulisho changu. Ole wako mpatie mtu mwingine, utanijua mimi ni nani.
Alibadilika sura Osman wakati akitoa onyo hili, na hakudumu pale. Ikatokea kama ilivyotokea mchana wa kwanza kuingia katika nyumba ya Isabela. Osman akatoweka kama upepo. Isabela akatokwa na kelele kubwa sana ya hofu, na mara akashangaa Joni anainuka ghafla na kumdhibiti. Joni ambaye Isabela alitumia kila uwezo wake kumwamsha, wakati Osman anaingia pale ndani, eti anashtuka sasa hivi.
Hey, kumbe nilisinzia kidogo.
Joni alizungumza huku akipekecha macho yake. Isabela alikuwa haelewi nini kinaendelea, lakini walau alianza kuupata mwanga kuwa sasa amezungukwa na imani za kishirikina. Wazo lake la kwanza kabisa likawa juu ya wanafunzi wa chuo kikuu walichokuwa anasoma, kwamba walikuwa wanamwonea wivu na sasa walikuwa wanamroga.
Da, nimeota ndoto ya kuchekesha kweli.
Joni asiyejua kilichotokea pale ndani dakika kadhaa zilizopita alizungumza huku akitabasamu.
Eti amekuja mgeni, sijui ilikuwa nyumba gani. Umezungumza naye, alipotoka eti akakuachia wewe cheki mezani, sijui milioni ngapi huko. Nilipotokea si wivu ukawa umenizidi, nikawa mkali, akawa kama anahairisha kukupatia. Mi nikaondoka. Baadaye nikawa nachungulia. Akaweka sijui chini ya sahani ile. Ulipotoka kumsindikiza, nikawahi kufunua, nikakuta amekuandikia kiujumbe hata sikukielewa. Sasa nikawa nakusubiri unieleze yule ni nani. Mara ndo umepiga makelele yako ya uoga, ndo umenishtua hata kandoto kangu akajaisha. Isabela Malao.
Alimalizia kwa kicheko kirefu Joni huku akijinyosha. Isabela naye Akajichekesha kwa kujilazimisha. Baada ya muda, Joni alilalamika kuwa njaa inamsumbua. Isabela akalazimika kunyanyuka aende kumwandalia chakula. Alikuwa akiogopa kila kitu katika nyumba ile. Alitamani sana haya yote yawe ndoto, lakini sasa haikuwa ndoto. Alikuwa ameona maajabu ya Osmani waziwazi katika nyumba yake. Isabela alijishangaa ni kwa nini anakuwa na kigugumizi katika kumweleza Joni mpenzi wake mambo yanayomtokea. Aliamini kuwa kwa kumweleza Joni atapata ahueni katika akili yake. Akaweka kiapo cha mwisho kabisa kuwa litakavyokuwa na liwe kivyovyote liwe tu. Wakimaliza kula chakula atajifua nguo mbele ya Joni na kumweleza kila kitu kuanzia yalipoanzia hadi hapa yalipo.
Nitamweleza pia juu ya Dr. Davis. Ah, hapana, ya dokta hayamuhusu. Asije kuzani nilijiuza kwa huyo bwana ndio nikapata hela, maana John ana mawivu ya kijinga sana yule.
Isabela alijisemea huku akiandaa meza kwa ajili ya chakula. Wakati anaifuta meza, akastaajabu kukuta sahani pale. Wakati hakuiacha pale, akajihesabia kuwa huenda alisahau. Akainyanyua ile sahani, akairejesha kabatini. Asalale! Mara kikabaki kikaratasi kilichoandikwa kwa wino wa kijani pale mezani. Tumbo likamunguruma Isabela, lakini tumbo si macho. Aliweza kusoma kilichoandikwa.
Afe ama ukubaliane nami.
Nani sasa? Isabela akajiuliza ni nani, lakini aliposoma zaidi akapata jibu.
Utamfahamu hivi karibuni.
Maandishi yale yalimalizia kama yanayojibu swali lake. Mwisho zikawekwa alama ambazo alihisi kuwa ni namba za simu. Alama ya kujumulisha 66 66 66 66 6.
Simu ya wapi hii?
Isabela alijiuliza, na hapo akasikia mlango wa chumbani unafunguliwa. Akakichukua kile kikaratasi na kukificha katika pindo la kanga yake. Utata. Ulikuwa usiku mwingine usiokuwa na matukio yoyote ya kutisha, ambapo Isabela alikurupuka kutoka katika njozi. Ilikuwa njozi ya maajabu. Kwenye mfululizo wa ndoto zake, hii ya sasa ilimshika pabaya zaidi. Isabela safari hii aliota kuwa yupo nyumbani kwao Makambako. Siku hii walienda pamoja na mama yake katika shughuli ya kupamba ukumbi. Walimaliza shughuli hii majira ya saa 5 usiku. Kwa palivyo Makambako hawakupata gari la kuwarudisha nyumbani, lakini kwa sababu hapakuwa mbali sana na watu walionekana kutembea bado barabarani, na wao waliamua kutembea. Baada ya kutembea kwa mita kadhaa, walisikia sauti zikiwaamuru wasimame. Mwalimu Nchimbi akamweleza Isabela kuwa hao ni vibaka, hivyo wakimbie. Kweli wakaanza kukimbia, na wale wanaume wawili waliowaamrisha kusimama na wao wakawa wanawakimbiza kwa kasi sana. Wawili hawa walikimbia hadi wakachoka na kusalimu amri. Wale wanaume walipowafikia, Isabela akatazama nyuso zao na kupigwa butwa. Alikuwa ni Joni pamoja na Osmani. Bila kusema neno lolote, Osman akamfuata Isabela, huku Joni akimdhibiti mama yake Isabela. Osman alipomfikia Isabela, alimtandika na kitu mfano wa mkia wa ng'ombe. Isabela akabaki kugaagaa pale chini. Wakati huo Osman akaenda kusaidiana na Joni kumburuta mama Isabela kuelekea porini.
John, John, mwache mama yangu. John, John, sina mama mwingine zaidi ya huyo. John!
Alilia Isabela, lakini akina Joni hawakugeuka nyuma, wakatokomea. Isabela akakurupuka kutoka katika ndoto ile. Alikuwa yu peke yake kitandani. Akawasha taa upesi, akagundua kuwa mikono yake ilikuwa imevimba na kuuma sana. Ikiwa alivyochapwa ndotoni imekuwa katika uhalisia, basi hata mama yake kuchukuliwa na watu hawa basi ni kweli.
Na hapo kwa jina la kila mizimu, Kama John anahusika katika hili, nitapambana naye kwa namna yoyote ile. Gusa lolote katika maisha yangu, lakini mwache mama yangu na umaskini wake,
alisema Isabela. Na hapa hakuwa tena na uoga wowote, zaidi alikuwa amefura sana kwa hasira. Ama hakika hakuna kama mama duniani. Isabela aliichukua simu yake, akabofya nambari za simu za mama yake, lakini ziliita tu bila kupokelewa. Alitamani sana kusikia sauti ya mama yake ili awe na amani kwanza, maana ndoto zote alizoota aliona watu wanapoteza maisha na kisha wanapoteza kweli. Lakini kwa mama yake hakutaka iwe hivyo kabisa.
Gusa popote katika maisha yangu, ila chunga usimguse mama yangu. Nichezee uwezavyo, ninyanyase uwezavyo, lakini kamwe usiyafanye haya kwa mama huyu aliyenibeba tumboni kwa miezi 9. Kwa gharama yoyote lazima ujutie, ama la nijutie mimi. Kama hii ni kweli, John lazima anieleze ni wapi wamempeleka,
aliapa Isabela tena kwa mara nyingine baada ya simu ile kutopokelewa. Isabela akachukua tena simu. Safari hii akampigia mdogo wake aliyekuwa akiishi pale nyumbani. Hata simu hii nayo iliita tu bila kupokelewa, na Isabela hakuwa tayari kulala bila kujua ukweli, japokuwa alikuwa akiogopa ukweli huo. Alihaha kwa muda mrefu bila mafanikio, akiwa analia kilio cha kwikwi, akijiuliza itakuwaje iwapo ni kweli mama yake atakuwa ameuawa.
Nitaua mtu kwa mara ya kwanza katika maisha yangu,
alisema kwa sauti ya juu akimaanisha. Akiwa katika kusema yale, mara simu yake ikaita kisha ikakatwa. Aliyepiga alikuwa ni mdogo wake. Upesi Isabela akampigia. Aliisikia sauti yake haikuwa sawa.
Helena, kuna nini? Mama ni mzima?
Aliuliza kwa hofu. Helena ambaye ni mdogo wake akasita kujibu.
Helena, sina kuuliza wewe, ina maana unisikii au jeuri eh?
Ni mzima lakini anauma kali, inamsumbua sana usiku huu.
Naweza kuongea naye sasa hivi? Kampe simu.
Hapana dada, hawezi kabisa kuongea, anaumwa sana mama.
Kusikia majibu yale, Isabela akakata simu. Isabela hakuupata usingizi kabisa. Akaona wakati wa kumwaga mboga na ugali ni huu. Akampigia simu Joni ili amuulize ikiwa anajua lolote kuhusu jambo hili. Simu ya Joni haikupatikana. Akajaribu tena na tena, bado haikupatikana. Isabela hakutaka kulaza damu, na vile hakuwa na uoga tena, akavaa nguo zake kamili, akachukua kiasi cha pesa akatoka nje. Kama alivyotaraji kupata pikipiki usiku ule, kweli akapata, akapelekwa hadi kwa Joni. Akafika na kuugonga mlango wake kwa nguvu sana, lakini hakuna jibu lililotolewa hadi alipotoka jirani na kumweleza Isabela kuwa Joni hajaonekana pale kwa siku mbili. Isabela akazidi kuchanganyikiwa. Wazo kuu lililomvamia ni kwamba Joni ameenda Makambako kumuua mama yake.
Nitakulani Joni, nitakulani,
alisema kwa sauti ya juu bila kujua kuwa jirani bado alikuwa yu pale. Akafika na kuugonga mlango wake kwa nguvu sana, lakini hakuna jibu lililotolewa hadi alipotoka jirani na kumweleza Isabela kuwa Joni hajaonekana pale kwa siku mbili. Isabela akazidi kuchanganyikiwa. Wazo kuu lililomvamia ni kwamba Joni ameenda Makambako kumuua mama yake.
Nitakulani Joni, nitakulani,
alisema kwa sauti ya juu bila kujua kuwa jirani bado alikuwa yu pale. Isabela hakujua ni wapi aelekee. Baada ya kutoka nyumbani kwa Joni, alitembea hadi pembeni kidogo, akachukua simu yake na bila kujalisha kuwa ule ulikuwa usiku mnene, alianza kuwapigia simu marafiki zake Joni.
na kuwauliza kama wanafahamu ni wapi alipo mwenzao, lakini hakuna hata mmoja aliyekuwa anafahamu wapi alipo. Majibu haya yalimwacha hoi Isabela. Kiunyonge kabisa, akatembea tena hadi barabarani, akachukua pikipiki na kurejea nyumbani. Hakuweza kulala hadi alipopitisha maamuzi kuwa siku inayofuata lazima aende Makambako ili ajue nini kinatokea huko, hasa hasa kwa usalama wa mama yake mzazi. Kwa sababu Isabela alikuwa na nia ya kuwahi sana, alilazimika kupiga simu usiku huo huo ili kutazama uwezekano wa kuipata nafasi katika ndege inayoruka kuelekea Iringa. Kwa sababu alikuwa na pesa, alifanikiwa kupata nafasi. Akajiandaa kidogo, kisha akapitiwa na usingizi hadi asubuhi. Ndege ndogo ya shirika binafsi ilitua katika uwanja mdogo wa ndege Iringa mjini uliojulikana kwa jina la Nduli. Isabela alitamani kushuka upesi upesi, lakini ile haikuwa daladala bali ndege, na kuna utaratibu wa kushuka. Baada ya kushuka pale, alitamani kama pangekuwa na uwezekano wa kupata ndege nyingine ya kumfikisha hadi Makambako, lakini haikuwa hivyo. Isabela akaingia katika gari aina ya Noah ambazo zinatoka Iringa mjini kuelekea Makambako. Naam, licha ya matatizo aliyokuwa nayo, bado jeuri zilikuwa katika kinywa cha Isabela. Alikuta gari ile ikiwa ina abiria wawili tu na yeye akiwa watatu. Akamuuliza kondakta gharama ni shilingi ngapi.
7,000 ndo nauli yetu dada, yaani haijalishi washukia njiani wala nini, bei ni hiyo hiyo, Makambako moja nauli hiyo hiyo.
Kondakta yule alijibu kisharishari, akidhani Isabela ana mpango wa kumwambia anashukia njiani, hivyo ana nauli pungufu. Badala ya kuzungumza, Isabela aligeuka na kuhesabu jumla ya siti zilizokuwa pale ndani.